Ndio tumefungua sasa msimu wa FA, tunaendelea na tunakuja kuchukua ubingwa inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, tunachukua FA na tunachukua ligi kuu. Ligi kuu tushachukua, bado FA ndio tunaipigania.
Ligi kuu mshachukua, lakini mbio bado hazijaisha za ubingwa.
Mbio zimeisha, na ndio maana ukiangalia wengine wanatapatapa, wanataka kuhama uwanja, wanataka kuhama Dar es Salaam waende visiwani Zanzibar. Sasa kama wanaenda visiwani Zanzibar, ina maana tayari wanaihama ligi ya Tanzania, wanataka kuhamia kimya kimya kwa ajili ya kwenda kushiriki Zanzibar kule. Kwa hiyo ndio maana leo nakwambia sisi tunataka tutumie amani michezo yetu yote, sijui hivi na hivi. Wale wanahama kimya kimya, wanatukimbia sisi da Young Africans Sports Club, wanasema moto umewaka, lakini wanachokifanya wanakosea sana, kwa sababu wakati wanachukua ubingwa mara 4 mfululizo, sisi hatukuongea kitu chochote, wala hatukusema tunahama uwanja, wala hatukusema tunabadilisha uwanja. Hapa tulikuwa tunatumia uwanja ule ule na mambo yale, lakini tukasema kwamba one day yes, siku ipo itakuja kuwaka da Young Africans Sports Club na watu watakimbia hapa, na kweli washaanza kukimbiana kama alivyoongea Mangungu wao kile kipindi, akasema kwamba tutaenda Zambia, tunaenda tukaenda Malawi, sisi tunaenda tukaenda wapi? Sasa ndo dalili zimeshaanza kuonekanika. Dalili ya mvua ni mawingu, waliongea na ameanza kutokea. Leo hii wanaenda Zanzibar. Kwa hiyo wakienda Zanzibar unaweza ukashangaa ndani ya miaka miwili wanakuambia tutaki ile NBC, tunataka Zanzibar.
Kwa nini?
Kwa sababu si washaanza kutuogopa. Ujue hapa sio kwamba naikimbia Yanga, ila wanamkimbia injinia.
Kwani injinia ndo anacheza uwanjani?
Injinia ni mtu hatari sana. Wanamkimbia injinia, wanajua kabisa kwamba anachokifanya injinia hakuna kiongozi yoyote wa mpira nchini Afrika. Yaani si Afrika hii hapa. Yaani da Young Africans Sports Club ndo timu pekee ambayo inasajili mchezaji ambao wanamtaka. Na kwamba sasa hivi ukiangalia yani wana Yanga, wachezaji wanaitaka Yanga, sio Yanga anataka mchezaji.
Wachezaji wanaitaka Yanga.
Gwede akasema kwamba mimi naitaka nikacheze Yanga, sitaki kwenda kucheza kwa sehemu zingine ambazo hazieleweki. Ndio maana kwamba sisi ukiangalia usajili wetu sio kwenye mitandao, usajili wetu sio kwenye public, sio kuingia kwenye mikutano. Wao usajili wao wanapofanya wanaingia kwenye mikutano, kwenye vikao, alafu sasa mbaya zaidi wanaongea, wanakuja kuambia kwamba tulimfunga Yanga goli 2 baada ya kudiscuss goli 5. Hivi wana akili kweli wale? Waambieni kwamba siku nyingine wajifunze kutokana na makosa walioyafanya, wasijadili goli 2, wajadili goli 5. Goli 2 zilifungwa lini na goli 5 zilifungwa lini?
Alafu hapo MZEE wa Mashuka miongoni mwa walioingia kambani leo ni Jonas Gerald Mkude Nungunungu. Dau lake la kwanza tangia jiunge na Yanga. Performance ya Nungunungu unaionaje katika mchezo wa leo?
Kwanza hakuna mchezaji hapa. Kwanza mimi nashangaa kwa nini Taifa Stars hawakumuita. Yaani ndo kiungo pekee aliyebakia Tanzania, Nungunungu. Nungunungu angekuwepo AFCON kule, sidhani kama kwamba hata Morocco kama angefurukuta. Yaani na imani sasa hivi inabidi wa review upya, waangalie yani wanapoita kikosi waanze kuita upya, wasianze kumwacha Jonas Mkude. Ni mtu hatari sana. Mimi niliwaambia nikasema kwamba msiseme kwa nini hatumchezeshi, mashindano ni mengi, ila yule mtakuja kumkataa baadaye. Ukimwangalia Jonas Mkude na viungo wengine walokuwepo, Jonas Mkude anakuwa bado ni best number 1 East Africa, Tanzania hii hapa.
Je, kwa ushindi wa leo goli 5 tutegemee mabango goli 5 yatakaa tena?
Hatuwezi tukaweka mabango kwa timu kama hizi hapa. Tunaweka mabango kwa sababu mabango wanatembea nayo wenyewe kwanza. Mabango yanatembea kwa Simba, so kwa sasa wewe mweke mabango ya kazi gani kwanza kwa mfano?
Kwa nini Simba?
Si anajifanya jeuli? Yule anajifanya jeuli, kwa hiyo kama anajifanya jeuli mfanyie jeuli zaidi. Unaambiwa kwamba mtoto akiulilia embe mpe umkate. Ukimkata ndo atajua machungu yake ni yapi.
Ukimkata machungu yake atajua.
Ndo sasa tulivyobandika zile yale mabango ndo akajua machungu kumbe ya kufungwa ndo yale. Akakumbuka kwamba kwa nini yeye asingewekaga goli 5 alizotufungaga, lakini kwamba ndo ashachelewa.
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 Ashakuwa maji ya jioni.
Ndo hivyo tena. Si unajua tena.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante, asante, nashukuru.